Maandamano ni Tuesday. Mimi hata saa hii Kenya nataka kusema ni kitu moja, sina mambo mingi. Kwa saa hii hata ukikutana na beshte yako ukimsalimia, wewe mwambie tu Ruto must go, anakujibu he must go. Sawa? Hiyo ndio salamu tunataka kusikia kwa saa hii. Maanake Kenya penye tumefikia, tusipofanya kitu tutazidi kubebwa vile tutabebwa kama watoto. So ni tumeamua Tuesday, mimi mwenyewe saa 12 asubuhi nitakuwa napita kutoka huko chini mpaka juu nikipiga firimbi. Ukisikia tu firimbi wewe jua kumekucha. Tuesday tunaenda sisi wote. Ni hiyo, mimi sina mambo mingi.
Nimepata fununu kwa mtandao ya kwamba minister wa Singapore amefungwa 10 years kwa corruption. Huyu Linturi aliuza mbolea fake, afungwe 30 years. Mr. Speaker, hiyo ni ombi yangu ya kwamba Linturi ameuzia Wakenya zaidi ya Wakenya milioni 10 mbolea fake, mbolea gushi, mafi ya kondoo ya Uhuru na mafi ya kuku ya Sugoi. Afungwe miaka 30 Linturi, kwa sababu minister wa Singapore amefungwa. Hao ndio watu wanafata katiba na hao ndio watu wanapigana na corruption. And Mr. Speaker, nataka nikuwe mfupi niende. Nimekuwa Kware leo. Jana serikali walikuwa wamesema mili imeisha pale Kware. Tumekuwa huko saa 8. Kijana mmoja ambaye anajiita ni pastor wa vijana pale Kware ameingia Kware kutafuta mili, ametoa mwili, kichwa hakuna, ni kiuno na mkono na mguu. Na huyo kijana alikuwa ameshika huyo mtu hivi, watu wako na roho bwana, dutu zinatoka, kijana ameshika mtu. Mimi nataka Kenya yote mahali wanadamu takataka, Kware zote Kenya mzima zikaguliwe, Kware zote zikaguliwe, Kware zote Kenya mzima zikaguliwe, kwa sababu kama hapa kuna watu mapetikana, kuna uwezekano waligawana hizi Kware. Kama unafanya takataka kwa Kware, kagua ile box imetupa hapo ni nini. Ukiona gunia, ita mwenzako. Mr. Speaker, ya mwisho, Raila Odinga amekuwa Kware, ati maaskari wanataka kuzuia Raila Odinga asiingie Kware. Stupid nyinyi.
Foolish. Fuck you.
Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamkuwa mnataka Raila Odinga aende Kware? Wanarusha tear gas, wanarusha risasi. Maaskari nyinyi, maaskari, chuma yenu iko motoni. Maaskari hamna mshahara na mnapiga tear gas. Hamkuli lunch na mnapiga tear gas. Hamkunywi lunch, hamkunywi chai, mnapiga tear gas.
Wanalala kwa mabati, wanalala kwa mabati,
Hamkuli supper, mnapiga tear gas.
wanalala kwa mabati.
Na mnalala kwa nyumba kama corridor. Mr. Speaker, niko na uchungu. Nikimaliza Raila tumemsindikiza, nakutana na askari moja ananiambia, "Okanga, nipatie 200 ya supper." Nimemwambia, "Stupid wewe." Nimemwambia chukua ile tear gas ubadilishe kuwe pesa. Mr. Speaker, mimi nauliza swali, huyu Ruto ako na mama yake mzazi na mama yake anaonanga TV zile vitu zinafanyika Kware. Kwa nini mama ya Ruto asiite Ruto mwenyewe amkalishe kwa nyumba, amuongeleshe? Kama ni ngumu, Ruto afanyiwe tapiko ya Wakalenjin huko, na wazee wamkalie chini, wamwambie ukiwa president ama kiongozi, nchi hairaniwi hivi. Nataka niambie Raila Odinga, Wakenya wanakupenda na umeona venye Kware imekuwa. Wakenya wamesema, ukisikia no dialogue, hakuna dialogue, na wewe mwenyewe ukasema ya kwamba no dialogue, umesema mwenyewe, na usijaribu usiwe unatuongolesha kwa umati, ukifika usiku napigia Ruto.
Ruto afanye peke yake.
Ati unasema tuko na dialogue. Tumesema kama vijana there is no dialogue. Tukiungana na Kalonzo Musyoka ya kwamba serikali ambayo iko na damu, ambayo imeua watu, hatuwezi mtu akule bibi yako uende ukae naye chini uongee naye. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.